Ebana, moja kati ya kitu ambacho au kifahamu kuhusiana na ahadi ambayo alizungumza Hamisa Mobetto kwa Wolper na ameitimiza. Wolper ameshare na sisi kwenye Instagram page yake, kwenye Insta story, akituonyesha kwamba Hamisa Mobetto ameshatimiza ahadi ambayo alimpatia ya kwamba atamlipia mwanae pia ada ya shule. Kwa hiyo Hamisa Mobetto ametimiza ahadi aliyomwahidi Wolper kwenye harusi yake ya kuwa atamlipia mwanae pia ada ya shule. Na ameposti akaandika, jamani, malipo ya pia shule yameshaanza kulipwa huku, akavimoji vya kucheka, akavimoji vya kile utajiji. Akasema thanks baby Misa, akamtagi kimoji cha kopa, alafu akasema naiona range, akamalizia hivyo. Alafu pia aliingia kwenye Twitter yake akasema I'm so happy, kwa kweli Hamisa ameweza. Akaweka vimoji vya kunyanyua mikono, vimoji vya moto na vimoji vya kopa, akasema ahadi ni deni. Sasa katika haya ambayo yamezungumzwa hapa na Wolper na jinsi ambavyo tumeona Hamisa kutimiza ahadi yake, si tunasema ni shukrani nzuri na ni jambo zuri pia ambalo yeye amelifanya kwa Wolper. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuona kwamba ili jambo la kitofauti na ni la kipekee. Kwa hiyo shukrani nyingi sana sisi tunazipeleka kwa Hamisa. Kwa hiyo Hamisa Mobetto alichokifanya kwa Wolper, amefanya kitu ambacho Wolper hatokisahau. Na tukumbuke tu, wala sio kwamba Hamisa Mobetto ana mapenzi kindakindaki na Wolper, hapana. Ni wale tu mashoga, marafiki, lakini sio ile kivile, yani ile shoga yangu kindakindaki kama ilivyokuwa kwa AUNTY Ezekiel pamoja na Wolper, ama kwa Wolper labda tuseme na Nicole Joberi na wale marafiki zake wengine kindakindaki, unakuta wanakomentiana wenyewe basi huko wanafanya moja mbili tatu. Lakini Hamisa Mobetto wala sometimes unaona usione hata akicomment kwenye posti za Wolper, na wa Wolper unaweza usione hata akicomment kwenye posti za Hamisa. Lakini kumbe si lazima basi hawa mastaa wawe na ule urafiki sana ndo mtu akufanyie jambo zuri, jambo la heri. Hapana, mtu anaweza tu akawa yuko na wewe kawaida na akakufanyia kitu hutegemei. Ndio ile unaambiwa unaweza kuwa una ndugu, una rafiki, lakini ambaye atakuja kukusupport na kukurafiki na kukupenda na kukusaidia anaweza siwe hata yule rafiki yako wala siwe hata yule ndugu yako, akawa ni mtu baki mtu mwingine tofauti kabisa na ambavyo wewe ulikuwa unafikiria, mpaka utajiuliza, jamani, kwani vipi, kulikoni, kwa nini huyu, kwa nini amekuja hivi, kwa nini kanifanyia hivi, kwani mimi nishaimfanyia nini? Lakini ndio hivyo, fadhila huwa hailipi kwa namna ambavyo watu wanaona ama kwa jinsi ambavyo sisi tunaamini. Hapana, fadhila inalipwa kama hivyo ambavyo umeona hapo, hivyo ndivyo ambavyo fadhila ulipwa. Fadhila hailipwi sio mpaka kujitutumua, utokwe roho na vitu vingine kama vile. Hapana, fadhila inalipwa tu kwa vitu vidogo vidogo na vile vitu simple tu ambavyo wewe unaweza ukaviafford ukalipa. Na fadhila pia si lazima akutendee yule mtu ambaye ulikuwa una 100% unamtegemea kwamba atakutendea. Na ndio maana tunaambiwa tujifunze kwamba si kila anayekusaidia ni udugu wako. Hapana, anaweza akakusaidia mtu hata hamna undugu na wala sio udugu wako, na akakusaidia kuliko hata yule ambaye wewe unamuona kwamba ni kila kitu kwako, ni undugu wako, lakini na asikusaidie. Yule ambaye ulikuwa unaona kwako hawezi kukusaidia chochote, mwisho wa siku ndo akaja akakusaidia, ukasema jamani, mbona huyu kanisaidia kuliko hata udugu wangu na vitu vingine kama vile. Kwa hiyo hii inatufunza sana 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 sana, na hii inatufundisha kujifunza vitu vingi sana, especially katika dunia na huku tunakoelekea. Lakini pia tuliona Wolper alizungumza akasema wengi, wasanii wengi na mastaa wengi wana socialites, wanaopenda umaarufu, wanaopenda publicity, wengi ukiwafuatilia wengi hawana kitu ambacho wanakifanya katika vile ambavyo wao wanavizungumza. Unakuta mtu basi ukimwona unaamini kweli huyu ni kioo cha jamii, lakini at the end of the day kumbe sio, ni anazungumza tu maneno mengi. Lakini wale ambao hawazungumzi na hawaonekani kabisa, kumbe wao ndo wanatenda mengi sana. Na tunachukua sasa hili jambo ambalo amelifanya Hamisa. Kama Hamisa ameweza kufanya hiki kwa Wolper ambaye hakuna lolote ambalo amewahi kumfanyia Hamisa, kwa sababu Hamisa hajaifanya kitu chochote cha mtoto wake wala ndoa wala nini, hajaifanya kitu chochote cha pati yake. Lakini kama tu ameweza kumfanyia Wolper hicho ambacho hajui yeye atalipo hiyo fadhila lini na Wolper, Je, ni mangapi ambayo Hamisa Mobetto anawafanyia watu ambao hata hatuwafahamu? Kwa mfano kama Rushaina ni moja kati ya mtu ambaye alishawahi kuzungumza siku moja akasema yeye ana urafiki sana na mastaa wengi, wengi sana, ila huwa hapendagi kujionyesha. Na moja kati ya rafiki mkubwa sasa wa Rushaina ambaye ni ex wa Haji Manara ni Hamisa Mobetto. Ukipita kwenye pita pita zako utakuta Hamisa amemsaidia vitu vingi sana huyu bidada, hata katika kumsogeza labda na kumpa hiyo akili ya kwenda kuomba kufanya biashara. Kipindi anamtumia message ile DM Haji Manara, yamkini ikawa hata ulikuwa pia ni ushauri wa Hamisa na vitu vingine kama vile. Kwa hiyo ni mtu mmoja ambaye huwa anasaidia watu, lakini si mtu wa show off. Yaani ni tofauti sana na kina wale wasanii wengine ambao wakisaidia lazima waonyeshe kwamba wamesaidia. No, Hamisa Mobetto ni bidada tofauti, ni star ambaye analipa fadhila lakini hafanyi maonyesho. Hata hiyo yeye asingezungumza, asingeposti, ingawa aliyetaka kufanya hivyo ni yule ambaye ametendewa kile kitu, ndiye ambaye ametaka tu kuonyesha jinsi gani ambavyo unaweza ukawa una rafiki mkasaidiana kwenye shida na raha, lakini at the end of the day yule ambaye ulikuwa humtegemei kabisa akakufanyia kikubwa kuliko hata huyo rafiki ambaye wewe ulikuwa unaamini ya kwamba atakusaidia kwenye shida na raha. Kwa hiyo alichokionyesha Hamisa Mobetto kwa Wolper, yeye mwenyewe amekiri kwamba ana furaha sana. Amesema I'm so happy kwa kweli. Hamisa ameweza, ahadi ni deni, akampa hongera na congratulation. Yeye amesema kweli amefurahi. Yaani achana ule unafiki, ana unafiki kabisa hapa. Jacqueline Wolper amezungumza kutoka moyoni, amesema kabisa kwamba amefurahi kwa kweli, amefurahi sana na kweli. Yani unapofanyia kitu na mtu ambaye hukutarajia wala hukuwahi kutegemea kama one day angeweza kufanya hicho kitu, basi unaona kabisa kwamba huyu mtu jamani, yani unapata feeling fulani hivi nzuri, yani una feel something amazing na unajiona kama una uniqueness fulani na nafasi fulani kwenye moyo wa huyo mtu, kwa sababu Hamisa ana watu kibao, ana watu wengi, ana mambo yake, yani ana mambo yake kibao. Iweje leo anakuja kumkumbuka mtu ambaye kwanza ana uwezo anao wa kumsomesha huyo P, unaona Na ana uwezo wa kufanya mengine zaidi ya kumfanyia huyo P. Lakini kwa nini ameamua kutimiza? Kwa sababu anajali na anajua umuhimu na thamani ya kujali kitu, especially kwa rafiki yako na kwa yule mtu wa karibu tu ambaye si lazima awe shoga yako kindakindagi, hamna. Unamsupport tu mwenzako, maana hujui leo kesho wala kesho kutwa. Kwa hiyo alichokifanya Hamisa, amefanya kitu cha kitofauti na kitu cha kipekee sana. Wolper amerudisha asante na shukrani na amesema asante sana kwa huyo Hamisa ambaye amelipa fadhila na ametimiza ahadi ya kile ambacho alikiahidi siku ya ndoa yake. Subscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia turn on notification.